MTU asikuje kutuuzia ukabila. Hatuna biashara na ukabila. Mtu asikuje kutuuzia mambo ya vyeo na mamlaka. Kwanza tunataka kusuluhisha matatizo ya Wakenya wote. Vile mko na watoto nyumbani hawana kazi, ndio hivyo Kenya mzima. Vile tu mko na matatizo ya kutafuta pesa ya kufanya biashara, ndio hivyo Kenya mzima. And therefore we need a national vision that is going to lift everybody. Ndio tunasema hii uchumi ya hapa mbele tunataka iwe ya kuanzia chini. Pale mahali mtu jobless ako, tuanze na huyo jobless tumtafutie kazi. Vile tuna huko chini kuna mama mboga, tumuinue huyo mama mboga kwanza. Alafu tutaongea hii mambo ingine baadaye. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kitui, mnasema tuendelee kuongea mambo ya kubadilisha katiba na vyeo na mamlaka, ama mnasema tubadilishe uchumi kwanza, watoto wetu wapate kazi? Tubadilishe uchumi kwanza? Sijasikia vizuri. Mmesema tubadilishe katiba ama uchumi? Uchumi. Tubadilishe uchumi kwanza, ndio watoto wapate kazi, ndio mama mboga tumpatie pesa, ndio tuweke pesa kwa sacco na cooperative ya kina mama na hawa watu wengine. Hapo ndio tunataka tuanzie. Na sisi hatuna vita na mtu. Sijui kama tunaelewana. Hata hawa watu wote tunashindana na wao, tunataka tuwaambie, leteni sera yenu, kujeni mnataka mtuambie hii mkibadilisha hii katiba, mgawane mamlaka na vyeo, itasaidia mama mboga kwa njia gani? Ama namna gani watu wa Kitui? Tunaelewana?